Wito huo umetolewa na Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule wakati akizungumza na wananchi hao baada ya kufanya ziara ya kukagua mradi wa ujenzi wa shule ya msingi Mbwanga unayojengwa katika mtaa huo.
Kama ni haki ya mtoto, tusingependa hata mtoto mmoja ambaye ana umri wa kuwa shuleni anakosa kwenda shuleni. Kwa hiyo niwahimize, na tuliagiza kabisa kuwa sheria ichukue mkondo wake. Kwa mtoto ambaye hafiki shuleni, mzazi wake achukuliwe hatua. Hatua hizo zipo kisheria za kupigwa faini. Kuna mahakama za mwanzo anapelekwa ni 200,000, anapigwa faini, lakini anamrudisha na mtoto shule. Kwa hiyo hakikisheni hao 40 na ngapi, hao 27 na wengine wapatikane. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais alitoa ufumbuzi tena mwingine. Miezi mitatu asipofika shule mtoto anatakiwa afukuzwe shule. Lakini Mheshimiwa Rais akasema hapana, huyu mtoto akifukuzwa ni faida ya nani? Kama serikali hatufaidiki chochote, kwa sababu ataendelea kuwa mtoto asiye na elimu katika maisha yake yote.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Senyamule amewahimiza wananchi katika mtaa huo kuendelea kutunza mazingira ikiwemo kushiriki katika upandaji miti hasa katika maeneo yao ya makazi na biashara.
Mheshimiwa Makamu wa Rais anataka Dodoma ya kijani. Dunia inataka dunia ya kijani. Dodoma tunataka Dodoma ya kijani. Lakini haitakuwa kijani kama sisi hatutatimiza wajibu wetu. Sheria ya jiji inasema kila kaya inatakiwa iwe na miti mitano. Sasa watendaji wa mtaa, angalieni kama kuna nyumba hapa haina miti mitano, hapo mnayo hela ya kukusanya, ni mapato hayo ya serikali. Wanapigwa faini, halafu serikali inapata hela. Lakini ukikuta wiki ijayo, wiki imepigwa faini hujapanda, wiki ijayo unapigwa nyingine hadi utakapopanda miti mitano. Lakini pia tujihadhari, tusikate miti, tutasimamia sheria kwa sababu nataka Dodoma ya kijani.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Dodoma, mkuu wa wilaya ya Bahi Mheshimiwa Godwin Gondwe amewapongeza wananchi wa mtaa huo kwa ushiriki wao wa hali na mali katika kuisapoti serikali kufanikisha ujenzi wa shule hiyo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mbele yako naomba niwapongeze watu wa Mbwanga kwa sababu wamejitolea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Ili eneo hapa wamemuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Waliposikia mradi huu unaanza hapa, wao wakasafisha eneo. Jamani, kweli uongo? Mjipigie makofi tafadhali. Lakini wakaona hii haitoshi, eneo lisivamiwe na wavamizi, wakapanda miti kuzunguka eneo la shule ya Mbwanga. Makofi tena kwenu.
Mariam Kasawa, Dodoma TV.